Wana Simba, sijasikia. Wana Simba, mmepooza, haijanoga vizuri, yaani mmedoda kama vile hamshiriki Super League. Twende kazi sasa. Wana Simba, hiyo ndiyo ya Super League. Ndugu zanguni wana Simba, leo tuko hapa katika tawi la Nevada Buguruni kwa Mnyamani, maalum kabisa kwa ajili ya kuanza hamasa zetu kuelekea katika mechi yetu ya African Football League tarehe 20 ya mwezi huu wa 10, siku ya Ijumaa kama ya leo, kunako uwanja wetu wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao Simba Sports Club tumechangia fedha zetu kuukarabati. Tarehe 20 muda kama huu, wanasimba wote tutakuwa Benjamin Mkapa kwenye uwanja ambao Simba tumeshiriki kuukarabati. Kwa hiyo ndugu zanguni, katika mpango wetu huu wa hamasa kuelekea katika mchezo huo, tutakuwa na jambo maalum ambalo linaitwa AFL Simba Beach Bonanza. Kuna shughuli nyingine huko eh? Ah, ndo anaingia. Basi tupokee. Wanamzuka. Asanteni sana. Kazi ndo kwanza imeanza. Awali ya yote nipende kutambua uwepo wa mgeni rasmi katika shughuli yetu hii ya leo. Si mwingine ni mkurugenzi wa wanachama wa Simba Sports Club, mzee wetu Hamis Kisiwa. Lakini nitambue vile vile uwepo wa viongozi wa Simba wilaya mbalimbali za Dar es Salaam ambao wako hapa, pamoja na viongozi wa matawi mbalimbali ya Simba Sports Club pamoja na viongozi wa tawi la Nevada ambao ndio wenyeji wetu katika shughuli yetu hii ya leo pamoja na kesho. Kwa ufupi tu ndugu zanguni, Ni kwamba tupo katika wiki ya hamasa kuelekea katika mchezo wetu, na kuelekea katika mchezo huo tutakuwa na matukio mbalimbali, na mwanzo wa matukio hayo yanaanzia hapa katika tawi la Nevada, na mlezi wa tawi hili naye ameshafika, ndugu yetu Nevada, karibu sana. Tukio maalum ambalo limetuleta hapa hii leo ni kupanga makundi ya mechi ambazo zitakwenda kuchezwa siku ya kesho katika fukwe ya Coco. Tumechagua kwenda Coco Beach, kwenda kufurahia wana Simba, kwenda kusherehekea wana Simba, kwenda kujuana wana Simba, kwenda kutengeneza umoja wa matawi na wanachama na mashabiki wa Simba ili tuishi kwa pamoja asili ya nguvu moja. Hamwezi kutengeneza nguvu moja kama hamtakuwa mnafanya shughuli mbalimbali za kijamii za kuwaweka pamoja. Na miongoni mwa shughuli za kijamii ni hili bonanza ambalo tumeliandaa, na kesho wana Simba tunakwenda kukutana hapo kwenda kufurahia. Sasa tutakuwa na shughuli mbalimbali pale Coco, ikiwemo burudani, chakula, vinywaji na kuogelea. Lakini shughuli kuu itakuwa ni mechi za matawi ya Simba Sports Club kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Na hapa tutakwenda kupanga mechi moja baada ya nyingine ili kila mmoja akiwa anatoka nyumbani kwao kesho afahamu kabisa anakwenda kucheza na nani. Na uzuri ni kwamba matawi yote, kwa maana timu zote shiriki zimealikwa hapa. Kwa hiyo kila mmoja atafahamu anakwenda kucheza na nani na atakwenda kuwaambia watu wao. Lakini wito wetu ni mmoja, usilete mamluki kwenye hizi mechi. Wito wetu ni mmoja, usilete mamluki kwenye hizi mechi. Ni mechi za wanasimba, ni mechi za kujifurahisha, ni mechi za kuenjoy, ni mechi za kufurahia sisi kuwa timu pekee Afrika Mashariki na Kati inayoshiriki michuano ya Super League. Kwa hiyo hotuba nyingine baadaye pamoja na tango na mikwara zitakuja muda si mrefu, lakini kwa sasa tuchezeshe draw yetu ili tujue nani anakwenda kucheza na nani. Na namna ya kuchezesha, mgeni rasmi wetu Mzee Kisiwa atanyanyua kimdoli cha kwanza, chungu namba 1. Hiyo itakuwa ni mechi ya kwanza. Alafu kutoka tawi la Nevada atachagua kichungu cha pili, maana yake aliyechaguliwa kwenye kichungu cha kwanza atacheza na aliyechaguliwa kwenye kichungu cha pili. Mzee Kisiwa atanyanyua tena kutoka kichungu cha kwanza, kumradhi, imeenda hiyo. Alafu kichungu cha tatu tutatoa timu nyingine, hiyo itakuwa ni mechi ya pili, mdogo mdogo mpaka timu zote zitapata wawakilishi. Na baada hapo tutakuwa tumeingia hatua ya robo fainali na hatimaye nusu fainali, fainali, na mshindi atapata zawadi ya kombe la Super League. Kwa hiyo Mzee Kisiwa, tuanze shughuli yetu.
Tabek.
Bismillah, tuanze mechi timu ya kwanza.
Kwa hiyo chukua chungu kimoja.
Kumekucha, kumekucha, wana Simba wanangu.
Kimoja.
Kumekucha, kumekucha, wana Simba wanangu. Ayebo yebo na ibo ibo iga upe, yebo yebo na ibo ibo. Ayebo
Nitangaze. Nigeuze. Kamati ya roho mbaya. Ngoja subiri.
Mechi ya kwanza itawahusu kamati ya roho mbaya. Kamati ya roho mbaya atakwenda kucheza na nani?
Mlete.
Mwenyekiti, tuonyeshe mpinzani wa kamati ya roho mbaya.
Mlete, sio temi wao. Sio temi wao. Unawataka? Na mnao? Unawataka? Nani huyo anayekufa?
Karume unstoppable.
Wameenda tayari wanasema
Karume unstoppable.
Kamati ya roho mbaya atacheza na Karume Unstoppable. Hiyo ndiyo mechi yetu ya kwanza ambayo itawakutanisha kamati ya roho mbaya na Karume Unstoppable. Na wameingia kwa mbwembwe kweli kweli hapa leo. Wana balaa. Tujue mechi ya pili.
Sio tutaonyesha.
Nguvu ya Simba asili.
Nguvu ya Simba asili. Hiyo ndiyo mechi, ndio timu ya mechi ya pili. Nguvu ya Simba asili. Bwana mpo hapa? Tutakutana uwanjani. Haya. Kabla ya kuokota, hebu chukucha kidogo. So hiyo.